Tipika duake taata pala. Iyata. Tipika
Nintaitayu taake ntokitin aintepir duake atiu anaa nkae.
Sik nining'u asik. Metaa nimtediata hata.
Koroga tu.
Nintaitayu taake ntokitin aintepir duake atiu anaa nkae.
Yeah.
Maning taari yong lakini maning airo.
Kejo ninye kayiolo naa kiko kayiolo naa tung'ani aning aitobiraki Kiswahili paaku ninye nairo.
Kwaja. Deje.
Nedol dunia.
Maning tare kaining tokia kuyote lakini mayiolo atirr.
Lakini
Mayiolo atirr.
Kali.
Haelewi.
Gogo yeye anajipikia kando kivyake.
Ketii
Huyo ako hii ni nyumba ya huyu, alafu ile ni nyumba ya ule.
Ehe.
Nari pechuli nena keji toki oleng
Masaba. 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 Masaba.
Sasa tumekuja hapa kama wakaaji wa Mukutani ambao walitolewa 2005. We have been displaced in the year 2005 up to now. This is now the 20th year since the time we have been displaced. Na kukuja kwetu hapa, tulikuja kwa hiari, hatukusukumwa na mtu. Tumekaa tukaongea kama community, tukasema ni wakati mzuri sana kwa sisi turudi makwetu. Tumekuja kama watu wenye walienda hapa zaidi ya miaka 20. Watoto wenye walizaliwa wakati huo sahizi ni watu wazima. Penye tumefika ni kwamba tumepata usaidizi wa serikali sana, kwa sababu hapa wakati tulikuja tumekuwa facilitated na government, tulikuja na magari ya serikali, tumekuwa na DCC wetu mpya wa Mukutani sub county, tumekuwa na usaidizi kutoka Marigat sub county, ofisi zote za security, tumekuwa na usaidizi kutoka serikali yetu ya county government, especially department ya disaster, Red Cross, tumekuwa pia na department ya education. Hizo zote tumekuwa na multi agency team ya county, both national and county government, wenye wametoa committee ya kuwafasia kwamba hii resettlement imeenda vizuri. Na kitu ingine yenye imetusaidia sana ni kwamba sasa hivi tukiongea kuna amani. Kuna amani kati ya Ilchamus, kuna amani kati ya Pokot na pia kuna amani kati ya Tugen. Na tunataka kusema ya kwamba kama wakaaji wa hapa wenye tumekuja juzi, ya kwamba wale watu wote wenye wametoroka, wenzetu kutoka Tugen community, wenzetu kutoka Pokot community, tunataka kurudi makwetu, tukae salama, tuishi pamoja vile tulikuwa tunaishi kitambo kabla vita haijatupata. Kwa hivyo tunachukua fursa huu kusema ya kwamba amani, amani, amani. Hatuna mambo lingine. Mimi sasa nikiwa penye nilikuwa naishi, nataka niishi na ule mtu mwenye nilikuwa naishi na yeye. Kama kuna mtu mwingine mwenye alikuja kwa njia ya vita, tunaomba tu kwa unyenyekevu wenye walikuwa tunaishi hapa tukae vile tulikuwa tunakaa. Kwa hivyo pengine kama uko na maswali maybe unaweza hapa bado tuko na mahitaji. Ya kwanza, ukiangalia vizuri zile hema yenye hao watu sasa wanatumia ni zile zenye zimezeeka sana, ni zile yenye wanatumianga kuanika mahindi, zile yenye wanatumianga kufanyia kazi zingine. Ikinyesha kama saa hizi msimu wa mvua, mvua inasumbua especially akina mama wenye wako na watoto wadogo, wazee. Tuko na wazee wakongwe hapa wenye wako na miaka 70 na kwenda juu. Sasa tuko na hiyo hitaji ya kupewa hema na serikali. Kitu ingine ni kwamba hawa watu tumekaa tu hapa kwa muda kidogo sana, tunataka kukaa hapa kwa muda kidogo sana, alafu sasa tuanze kwenda makwetu, kila mtu arudi ile kijiji yenye alikuwa. Sasa tunaomba serikali kwa sababu hadi hapa penye tumefika tumepata usaidizi ya serikali sana, na bado tunajua kuna usaidizi kubwa yenye iko njiani inakuja, lakini tunaomba vitu tatu. Moja, tunataka hawa watu wakuwe busy. Hawa ni watu wenye walikuwa wanalima pande ile nyingine, wako na mashamba zao, Walikuwa wameanza kujikimu kimaisha, na sasa vile tumekuja hapa hatuna mashamba. Tuko na misituni ya kutosha yenye tuko na very fertile land, tuko na maji. So tukipata facilitation kutoka government, hao watu warudi mashamba, waanze kujitolea mashamba, na pia tunataka pia mashule ECDs. Tukirudi makwetu zile makijiji, tunataka ECD, tunataka mabarabara, tunataka madispensary. Yani tunataka sasa maendeleo, kwa sababu watu wamerudi na kuna amani. Tunataka maendeleo, ndio sasa watu waanze kujikimu na watu waendelee na maisha yao bila tashwishi. Kwa hivyo currently as we speak, the most important thing, the most urgent thing ni tents, ni shelter. Ni shelter na chakula. Thank you so much.
Umekuja na gari gani?
Ile Probox.
Oh, ile ni ya nani? Oh, ya Damojo.
La moja.
Ulikuwa ngapi?
Ilikuwa imejaa.
Imejaa?
Ni ngumu.
Haya, tuangalie hapa.
Hii kitu ilikuwa inataka. Si yuko kwa kambi? Niko kwa kambi ya IDPs. Nimekuja kuona hawa watu wana resettle. Mbele ya kambi kidogo.
Aiwo.
Tumeshapita hiyo njia. Tushaingia ndani. Adoli. Kwani umeconnect ama? Umenipigia mimi? Tumayo. Pepo si mbaya.
Not mbaya. Hai, kwa hii kifuli. Hebu songa kidogo hapo.
Unajua?
Sasa sasa kama watu wanajaa kujaa watu kurudi makwao, hata tunajaribu kuangalia sasa hivi vile Mungu anatenda, hata hii watu sasa, hii watu.
I think iko sawa sasa gogo. Iko sawa. Wacha tu.
Nakuambia unajua hapa ni IDP camp. Shika shika tu. Hai, wapi kifagia?
Sasa mimi ni mtoto amezaliwa kwa hapa.
Niambie kama wewe uko nayo.
Sasa mimi nimekuja hapa, tuko pamoja na mandugu zangu na madada zangu, tuko hapa wote. Na tuko na jirani yetu tulikuta hapa, tuko tu salama wote. Sasa mimi sina hema, sina kwa mahali natoka, na bado pata kwa hapa. Bado tunakaa namna hiyo tuna, kwa vile mimi nasikia kwa roho yangu, heri niende mshanga ya kwetu. Hata kama ni mimi bado kuja kusema natafuta hema, natafuta nini, natafuta mchanga. Kama serikali ya Kenya anasaidia sisi, anasaidia sisi kama tuko hapa. Sasa mimi nalala tu chini ya hii miti. Chakula yangu ile kidogo napata, nalala tu hapa. Mimi asubuhi naamka, naongeza moto yangu kama niko na kitu, na napika chai yangu nakula, na chakula yangu mimi nimesha kwa tayari. Sasa mimi naingia gunia yangu nalala kwa hapa. Na ngojea kila kitu yote nakuja naita sisi, sinaenda kushika kwa huko.
Na wakati inanyesha ama umbu?
Ananyesha, mimi naingia kwa hii nyumba, au siku ile hiyo mama hajapata hii hema yao, si nalala ile hema pamoja na wasee yote. Sasa sisi taona masemeji ndio hii, watoto ndio hii, hii wa kijana ni watoto yetu. Sasa huyu ni semeji yangu. Tumeenda melala pamoja na yeye asubuhi, mimi nikiamka ni yeye ndio hii nalala hapa. Sasa sisi hii mama ya hii boma, shauri hawa ni wawili, mmoja hana hema na hii yote tu hana hema, yeye akaenda akaomba watoto yake, akaleta hiyo hema. Akamwambia mimi, sisi wale wa mama wakubwa kubwa, sisi hatustahili kuenda kulala huko na wasee na wasemeji. Sasa ndio sisi nalala hapa sasa. Sasa asubuhi kila mtu natoka anakuja jiko yake, anakuja pika chakula yake, anakula na kulala. Saa ile mvua ananyesha, tunaingisha na hata hiyo hema ananyesha, tunaingisha hiyo chakula. Saa ile sisi tunatoka, mtu natoka na chakula yake anakuja kuweka jikoni. Sasa ni hivyo tu.
Na umbu?
Umbu iko na masaidio sisi hema na sijui keja hilo tungana na ito durus. Amepea sisi net moja moja. Na sasa net taweka hapa kufanya nini kwa hapa? Na hakuna nini, hakuna vile unatengeneza mahali ya kuweka hema.
Maji mnatoa wapi?
Maji naletio sisi na gari. Sasa kutoka jana hatuna maji, pengine imepelekwa mahali ingine. Sasa iko mtoni iko hapa na chimbo makisima ndio watoto naenda. Hata nimechoteo tu mimi tena. Mimi hapa naweza, mimi nasikia mahali nateremkia ni mrefu. Mimi hapa naweza kuteremka. Watoto nasaidia mimi, naletea mimi. Nasaidia, napenda serikali asaidie sisi sote kwa vile sasa anaona hii watu anatenda kwao. Na hii watu ako na imani na kwao. Asaidie sisi chakula na hiyo mahema. Shauri kama ako na nguvu apeleke watu mahali alikuwa anaishi.
Shauri hapa alikuwa si mahali tuko huko mbele, napelekwa mtu mahali yake anajengio mabati. Ng'ombe sina, mbuzi sina, amepelekwa na watu. Sasa sisi nakaa tu namna hiyo. Hata kama nasemekana watu mji imekuwa mzuri, pengine kama yuko msijana yako umeolewa, ndio unaenda kutafuta mali yako hapo tena ukuje upate mali. Kama mtu yuko kijana yako yuko kasi, nanunua mbuzi, nanunua ng'ombe moja, ndio utapata kitu. Sasa sisi narudi nyuma, sisi hapana yuko kasi zinafanya saa hii. Sasa nategemea watoto, nategemea serikali. Sasa hapo ndio napenda nikisema tu kama ako na uwezo, nakuwa najengea tu mtu hata rumu mbili ya kulala na ya kupikia. Napeleka watu naenda mahali yao.
So tunashukuru serikali ya hii serikali ambayo yuko sahizi ya mtukufu Ruto kwa sababu amefanya kazi ya maana sana kurudisha amani. Sisi tulikuja kurudi kwetu kama watu ya mkutani. Ila saa asilimia ambayo tuko sahizi hapa ni watu zaidi ya watu 600 na changamoto ambayo tuko kwa hii kambi ni changamoto sana, kwa sababu tumekuja hapa bila chochote. Hatuna ile kitu ambayo tunalalia, hatuna kitu ambayo tunajaribu kufunika naye kifuli kidogo. Tukaonelea ya kwamba tunataka kama tutaweza kusaidiwa na serikali yetu tupate kitu ya kufunikana nayo kama blanketi na chakula, kwa sababu kuna changamoto tunapata saa zingine chakula kidogo, lakini haiwezi kututoshelea kama vile tunataka. Tuko na wamama, tuko na watoto, tuko na vijana na tuko na wazee, watu wakubwa kubwa, rika ya pengine rika ambaye maybe watu mzee ambaye ako na miaka karibu 80 au 70, hata wamama namna hiyo. Tukajaribu kwa karibia hao watu ndio wasiumie, kwa sababu mvua inanyesha kila wakati kwa mkutani. Tukaonelea tuko na shida. Sasa tukoona hapa bila sasa tuko kuna mahali ambayo tumepata mahali ya kujikinga mvua ambapo kuna hema kule, lakini hapo chini ndio watu wanalalia. Mvua ikinyesha, mvua inakuja kwa kila mahali, kwa sababu kuna mahali ambapo tuna hiyo hema ambayo inafunika kila mahali. Sasa ile mvua ambayo inakuja kwa chini inaingia hiyo hema. So kuingia hiyo hema tena hiyo mvua inakuja tena inainuka juu. Sasa inafunika hiyo hema ambayo tunalalia kwa upande wa wazee. Wamama nayo tuko tena tumegawana na mara mbili. Tuko tena na boarding ya wamama kule. Sasa wakati sasa wazee wanapokaa hapa kidogo, wanaenda tena kwa mahali ile boarding ya wamama kujikinga mvua, lakini halali huko. Wanapo mvua ikikatika, wanakuja tu kwa hustle hapo. Kuna watu ambao wanakesha kwa sababu ya mvua. Hata tunashukuru Mungu sana. Sababu ile tulikuja tumeamua kwa sababu tumeona sasa mahali ambayo tuko sahi, ile serikali ambayo ya mbele hakufanya mambo mazuri kama hii ambayo serikali ambayo iko sahizi. Tukuona mkono wa Mungu kwa sababu umefanya kazi ya maana. So kwa sababu ile kitu ambayo nazingatia sana au kuomba serikali kuu kama wataweza kusaidia mabati, tuwe permanent, kuwa na maboma zetu permanent. Kwa sababu tukikaa permanent hatuwezi kosa bila tuenda kutafuta mahali ambapo tutaweza hata kulima. Hapa kuna mashamba kubwa, lakini uwezo tu ndo hatuna, kitu ambacho tunaanzia na maisha. Kama tukosa kupata kitu kidogo ya kujisaidia nayo, hakika tutaweza kujisaidika nayo. So serikali kuu akutusikia au president yetu akusikia, atusaidie sana kwa dharura, kwa sababu hii mvua inaelekea kunyesha, na kama ingewezekana alete vitu kwa haraka sana, kwa sababu tuko na watoto wadogo na mvua inatusumbua sana. Watu wanalala kwa chini ya miti sana sana, wengi wao, kwa sababu hatuna kitu kabisa ambacho tunafunika kama hema, chochote ambayo hatuna. Tunajaribu tu kukaa kwa miti kidogo, tunaweka matawi kidogo kujikinga naye mvua. So tunashukuru sana kwa sababu
Ni changamoto sana, ndiposa tunasema wahisani wote kaunti na wale wengine wasaidie, kwa sababu unaona changamoto, unaona matenti yenye wako sasa hivi. Sasa wanalala chini, hawana malazi, hawana chochote. Hii inamaanisha kwamba hata zile wanyama wa msituni kama nyoka na zile wanaweza penetrate. Ndiposa tunasema tunataka long term solution ili tuweze kupata hata kama ni shelter. Red Cross kuna siku walitusaidia kwa victims wa maji kujengea room mbili mbili kwa jamii. Wale pia, hii ni temporary camp ambaye baada ya mwezi moja au mbili tutaweza dispatch hawa wananchi warudi kwenda mashamba yao, lakini wataendaje huko? Ndiposa unasema changamoto sio ya serikali peke yake, mbali hata wahisani professional pia wetu tumeingilia, ndiposa tumeleta chakula na kuja kusaidia watu wetu kupatia hiyo tumaini.
Kajo kira kumok kake ore naa naa
Hii watu kurudi ilikuwa voluntary.
duake
Watu wetu waliposikia tumepata sub county, kuna ile na tumaini tena ya security, security imekuwa sawa, wakakubali kurudi nyumbani. Na ndiposa sasa baada ya kukuja sasa tuna wasi au kuomba serikali pamoja na wahisani wengine kwamba wakuje sasa watusaidie hao watu waanze maisha. Pia ukijaribu kuangalia integration ya wandugu zetu Pokot, unaona wamama tuko nao tunapatia wa chakula, jamii zote Watuken wako hapa, inamaanisha kwamba watu wote wameweza kuimpress hii.
naa kikumok ntokitin tenebo nikigira metaa naa nejia etiu.
So tunaomba ndio waanze maisha, at least county government, because kuna department ya disaster pamoja na hata wahisani wengine wakuja wasaidia watu.
Kake ore tenkaraki saa entito lai totii tenebo pii, kitii enkoriong ino nagira aitoyio. Kintaa sherehe tenebo nikipuo naa enkima naaku
Hii muona tana dalili kwa sababu tumekuja wakati ya Pasaka. Leo ni siku ya Easter. Na ndiposa muona hapa Pokot pamoja na Ilchamus na jamii wote tulikuwa tumeshika service.
yiolo naa ajo atipika oltung'ani naa naaku kayieu naa metaa ore oltung'ani
Na umejaribu kuangalia yote ilikuwa interpreters in both communities.
aaku nanu oltung'ani lekop
Hiyo inaonyesha kwamba integration imekuja, na ndiposa tunaisi hata viongozi tuendelee kuhubiri amani, viongozi both sides, ili watu waweze kukaa na amani na maendeleo ikuje area hii.
matororo aidipa taa atiyiolo aidipa doi atakiliki ajoki nalikito naa ajo yiolo metaa metaa nejia etiu imbaa kajo.
Mugutani New Jerusalem ni IDP camp ambaye wale IDPs au wale waliohama area hii for 20 years waliweza kurejea manyumbani baada ya sisi kupata sub county.
Neeku nooriki Enkai iltung'anak niririki anaa enkiririkito enche. Mikiyieu iyiook kira Ilchamus eroruata nabo tenaa enkeju nabo enkop elikae tung'ani. Enkop ang ake, enkop ang ake nemetii iltung'anak ooru iyiook sipata, metii iltung'anak ooru iyiook sipata ang.
Wenye mnaona hapa ni zaidi ya familia 500 ambaye tangu tarehe 8 mwezi huu waliweza kuja pande kuishi wakiwa na tumaini upya.
Naa ore taata eiroro Enkai.
Hawa ni watu ambao walitolewa IDPs, walikuwa pande ile na Mungu ametusaidia wamerudi nyumbani.
Eiroro Enkai iltung'anak lang. Naa kaisiligie intae, naisiligie intae iltung'anak lang ajoki nchoo taata ene nikitii naa Enkai nayewua yiok naa mikirrinyo akata kiponu ake aisuakino enakop anaa enkop ang.
Hapa tena tumekuja kuwaletea chakula, kupatia tumaini ili waanze maisha upya. Hawa pia wamekuja kuwa integrated na wale jamii wengine ambaye ni wandugu zetu wa Pokot. Tumekuja kuhubiri amani na integration ili watu wakae pamoja. Hapa pia tumekuja kuangalia hali ilivyo haswa kwa mambo ya hii new sub county.
Iltung'anak lang, ore Enkai naa ninye oshi naishooyo ntokitin pookin.
Tunashukuru serikali, rais pamoja na viongozi kwa sababu tumeweza kufanikiwa na ndoto imetimia kwamba tuko na new sub county commissioner amereport, na tunaomba pia sasa new security sub county security team waweze kufuata, kwa sababu kwa sasa bado hatuna full package ya sub county security team.
Eishoo yiok enakop ang. Meeta oltung'ani oitamen yiok ata tenelo kidolta ining'ito irkulie eji tene wueji. Nining'ito irkulie etaa ore apa aidip ninye taata netaa kejoki enkop enye taata ene. Kainyoo peedooyo ninche
Leo pia hapa tumeona changamoto pia kwa hii IDP camps. Watu wamekuja wanatumia tents bado hawajapata makao, ambayo tunaiomba tunaisi wahisani pia wakuje wasaidie hawa jamii wapate kupata makao au shelter, especially Red Cross, kwa sababu unaona tents ambayo wanatumia ni halls na pia hawana chakula.
aikonji. Neeku embung'a lomon oirorita ele embung'a lomon oirorita ele amu ore ene ewueji ake neishoo aiteng'ena. Kiyieu nikinteru yiok taata kila oltung'ani tene neishoru ewueji
Hawa ni watu ambaye mvua sasa inanyesha na unaona inanyesha. Tumekuja pia kutoa wito kwa sababu wanapoingia hapa kuna changamoto mingi.
kigira aashetu ewueji kigira aashetu.
Tunaomba pia kwa sababu tumeona security iko, tumepata tuko na maaskari ya kutosha, KDF wako, hatuna shida ya security.
Ore yiok professional kinyokita naa sipata enkop ang, kiyiolo olkerei lenkop ang peeku
Shida ni infrastructure, barabara na zile
kidolita ajo ketii nkuti leng'ot natii kake etewono Enkai.
vitu ambaye itawasaidia wakatch up na waanze maisha.